Yaani natamka alafu ananichekelea. Kweli. Kwa hiyo yani unaona hapana. Yaani siwezi kusubiri papambazuke. Kuna ndoto na yote unaona kabisa ni maisha halisi. Na tangu nilipokuja hapo nikamaliza hizo kesi, nikarudi kwenye mstari, ushindi mwingi kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika mbele yangu haitafanikiwa. Silaha za wanadamu, silaha za mizizi, silaha za maji, silaha za visu, silaha za aina yoyote hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Silaha za majirani, silaha za wapendwa, silaha za ndugu, zote hazitafanikiwa juu yangu katika jina la Yesu. Sema fire. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Ndio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, mimi nilikuwa nina swali.
Uliza.
Niliwahi kuota ndoto. Niliota ndoto, yani
Weka mic vizuri.
niliwahi kuota ndoto.
Uliwahi kuota ndoto?
Niliwahi kuota ndoto nikiwa nafanya kazi kule nilipokuwa nimeajiriwa. Sasa usiku wake ilikuwa mida ya saa 11 asubuhi. Nimeota ndoto kwamba naota kuna wachawi, yani mwanamke na wanawake wawili, mwanaume mmoja. Nimeota kwamba tukifunga duka huwa wanaingia mle dukani. Sasa wakati niko naanza kukemea, nikaanza kukemea. Wakati niko nakemea, nikasikia sauti ndani yangu ikiniambia kwamba kiwango chako cha kiroho kipo kidogo, kimepungua, utaweza kushindana na hao. Nikaja lile andiko linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wakati naenda kulitaka kulitamka lile andiko, nikawa nimeshtuka usingizini. Nikawa nimejiuliza, lakini sikujiuliza kivile sana, kulichukulia ile ndoto kama itakuwa ni kweli. Nikaamka asubuhi, muda huo ilikuwa ni saa 11 asubuhi. Nikajiandaa nikaenda kazini. Nilivyoenda kazini nikaendelea na kazi. Baadaye kuna mtu nilimuona ambaye niliyemuona kwenye ndoto.
Kamjua?
Na nilimuona nikajiuliza, huyu mtu nishai kumuonea wapi? Nikaanza kuwaza, nikasema hivi huyu mtu nishamuonea wapi? Nikakumbushwa sasa kwamba yule mtu alikuwa kwenye ile ndoto na ndiye mchawi. Nikajiuliza baadaye alivyokuja mbele yangu akawa amepinga kunitazama macho kwa macho, akawa ameangalia chini, akapita akaondoka. Sasa baadaye tena zikapita siku mbili, nikamuona tena yule mwanamke ambaye nilimuona kwenye ndoto, akiwa jinsi alivyokuwa amesuka na kwenye ndoto ndivyo nilivyokuwa nimemuona. Nikaanza kujiuliza na yeye pia nilishai kumuona wapi? Nikaanza kujiuliza mbona kama huyu mtu nilishai kumuona sehemu, kumbe nilimuona kwenye ndoto. Nikamwambia Mungu, Mungu kama ni kweli hichi nilichokiota ni sahihi, ninaomba ujidhihirishe mwenyewe. Basi nikawa nimemaliza kama wiki moja. Wiki inayofuata nikiwa nimelala tena mida saa 8 usiku, nikaota tena yule mwanaume amekuja pale dukani akataka kununua juisi. Wakati anataka kununua juisi, niko nampa hiyo juisi sasa, akawa anapaka mate kwenye vile bidhaa, anapaka kwenye bidhaa kwamba wasiuze, wasifanyeje, wasiuze chochote. Nikaanza kumkemea, nikasema kwa nini wewe, nikawa kama vile nashindana naye. Baadaye nikawa nimeshtuka nikiwa natoka jasho sasa, nikaanza kuomba, nikaanza kukemea.
Sasa niwaulize watu wa Mungu, hivi hiyo ni ndoto kweli? Hiyo sio ndoto, huo ni ukweli. Yaani hiyo ni wazi, yaani hiyo sio ndoto. Hiyo ni live. Hata kama umelala, yaani kuna vitu vinatokea, unaona kabisa kwamba hii sio ndoto, hii ni live. Endelea.
Basi nikawa nimemwambia Mungu, nikamwambia kama ni kweli hichi ninachokiota ni sahihi na hii ni mara ya pili, basi naomba aje anunue chochote hapa dukani. Sasa zikapita kama siku mbili, Mungu ni mwaminifu kikweli. Nilimshuhudia nikiwa pale dukani nimekaa, Niko naendelea na hesabu, nafunga hesabu, yule mtu hakufika yeye pale dukani, ila aliagiza mtu aende akachukue kile kinywaji ambacho nilikuwa nimemwambia Mungu achukue chochote pale dukani. Sasa wakati ameagizwa yule mtu, nikaamka kwenda kumpa kile kinywaji, nikaenda kufungua friji nikampa. Nilivyompa akamuuliza yule mtu sasa kwamba nikuchukulie hiki au unataka kingine, ili Mungu sasa nijidhihirishie kwamba lile ambalo nilikuwa nimemuomba Mungu ni sahihi. Ndio nikamuona, nikamshuhudia yule mtu.
Swali.
Sasa mimi nilikuwa nauliza, inawezekana kumuona mtu, yaani ukiwa kwenye ndoto afu ukamuona mtu ukamshuhudia yeye mwenyewe?
Sasa si umejibu tena? Sasa tena unatuulizaje sasa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumesema hiyo sio ndoto ila ni live, si ndio? Yaani tumesema hivi ndoto. Sasa unaona eh? Kwa hiyo sasa wewe sasa ulipaswa kuchukua hatua za makini. Mungu amekuonyesha, lakini bado unataka kudhihirishiwa, lakini hujatengeneza protection ya namna wewe utakavyoweza kuwazuia hao watu wasije na uwashinde. Na kilichotokea mpaka wewe unajua mpaka leo. Muda wetu umeisha. Rebeka, unataka kusemaje? Mpe mic Rebeka. Mpe mic Rebeka. Uliza swali kama hebu ulize tukuone.
Mimi sio swali baba. Bwana Yesu asifiwe.
Nini? Amina.
Usiku wa kuamkia leo niliota nilikuwa gizani, yaani natembea niko gizani, alafu nikawa nasikia moyo unaniambia, lakini mbona natembea peke yangu? Alafu naona kama vile hamna watu. Nikatembea nikakutana watu wengi, alafu wale watu wamevaa nguo chakavu. Baadaye nikasema, Mungu wangu, hawa watu watanizuru. Nikaanza kuomba, Mungu naomba unisaidie. Waliposogea nikaona nilikuwa nimeshikilia simu, akasema leta hiyo simu yako. Nikawaambia si wapi. Mkononi nilikuwa sina simu tu, nikashangaa nashika fimbo, walikuwa wengi. Nikaanza kuwapiga. Niliwapiga sana wale watu. Yaani ninapopiga mmoja anaangukia mtaroni, haamki tena. Alafu ninapozidi kuwapiga wanakuja tu wengi. Nikasema mimi nitawamaliza hao, mbona hapo niko peke yangu? Nikaanza kuita msaada. Alafu kitu kingine kaniambia, wewe achana na msaada, sema kwa jina la Yesu nitashinda. Nikawapiga na nikawamaliza wale wote, wakafa kabisa. Nikaona bado tu hawajafa, nikawa nawashika na wakung'uta hivi mtaroni, wanakufa. Baadaye tena nikaona nimeshawaua. Nikatembea tena nikakutana simba wengi. Nikasema sasa hao simba leo ndo watanimaliza. Nikasema lakini roho nyingine kaniambia, mtazama juu, yupo mtetezi wako. Wale simba tena sikuwa na chochote. Yaani likaja tu kama lipanga, si lipanga, likaanza kuwakata. Yaani yule simba akija hivi, angate huku nyuma, huku angate huku ashike mkono. Nikasema leo atanirarua. Lakini ile panga nikishika hivi nikikata shingoni anaanguka huku. Nikikata huku huyu anaanguka huku. We wanakuja tu wanakuja. Mwisho wa siku nikashangaa kama mtu anakuja ni mwanamume. Akanipa tena fimbo mkono huu, nikawa nalipanga lile na huu mkono huu fimbo. Sasa nikaanza kuzishambulia zile simba, zilikuwa nyingi mpaka nikazimaliza. Ndipo nikashtuka usingizini natoka jasho, nikasema nilikuwa wapi?
Kumbe ni ndoto.
Ndiyo, ilikuwa ndoto.
Asante. Asante sana. Mpe na yule.
Nishindwa kuelewa baba, ndoto ni ilikuwa ya.
Aya, mpe na yule pale. Umetembea gizani ukakutana na watu wanataka kukuzuru. Na masimba tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiku wa kuamkia leo pia na mimi nimeota ndoto, lakini sijaielewa ilikuwa inamaanisha nini.
Na wewe una ndoto.
Nilikuwa kwenye biashara kwamba naona nimeuza, baada ya kuwa na hesabu hela kwamba nimeuza shilingi ngapi, alafu ghafla nikaona giza, tuko gizani. Nikasema mbona giza ghafla?
Hapo hapo Buhongwa sokoni. Nikasema mbona giza? Tunauzaje sasa kwenye giza? Nikawa nashangaa, nikasema Mungu nini sasa? Nikawa nakaanza kuambia wenzangu, twende nyumbani basi. Yaani wenyewe kabisa ndo kwanza wamenyosha na miguu. Nikasema mnauzaje kwenye giza sasa? Mbona mimi sioni hata watu? Lakini nyie mmekaa. Nawaambia jamani twende nyumbani. Lakini watu wamenyosha miguu wamekaa, hawana muda wa kwenda nyumbani. Nikawa kinasema mimi niende nyumbani, maana sioni. Kwanza usiku umeenda, alafu ni giza, sioni hata pa nifanyeje. Nikanakaa naye na wasii tu watu, twende nyumbani, twende nyumbani. Nikaona nimetoka tu Buhongwa mwenyewe, nimefika mpaka nyumbani. Sasa ile nafika nyumbani nashtuka kwenye usingizi. Nasema ni nini hii ndoto ina maana gani? Nikawa sielewi.
Asante.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Huyo amesema anafanya biashara lakini akashangaa ile biashara giza likafunika. Analiona yeye giza, anasema kwenda nyumbani, lakini walionao hawajali. Karibu Andrew.
Na mimi leo nimeota ndoto ambayo hiyo ndoto kwa kweli maana yake sijaijua, yaani sijaielewa, lakini nimeikemea ila sijaielewa maana yake. Nimelala usiku,
Nzuri au mbaya?
ni mbaya kwangu mimi, na nilijua kwamba leo lazima baba niko naye nimweleze. Nimeamka usiku, nimeota ndoto kwanza, kwa sababu juzi nilipewa oda na mteja, ni hoteli moja ipo Nata nadhani hapo. Ile hoteli ilikuwa inahitaji vyombo vya hela nyingi sana, kwa hapa Mwanza sijai kuipata oda kama hiyo. Nilishusha jana mzigo, lakini oda yao ilikuwa haijatimia, wakasema wanahitaji itimie ndo waje wachukue. Kwa hiyo mzigo nikaupaki, nikapakia leo mwingine. Sasa lakini katika ndoto nimeota ya kwamba nimepeleka vile vyombo, nikafika kaunta, nikawapa vile vyombo, nikasaini, nikapewa hela. Nimeanza kutembea, nikaona gari la yule dada ambao nimemkuta kaunta pale niliyesaini naye. Ile gari kaja ikasimama, ikanipiga furu. Kwa kunipiga furu ikasimama. Wakaongea kwa ukali sana, tunataka hizo hela, tunataka hizo hela. Walifungua mlango kama huku, yule akanipokonya hela katika mlango huu, lakini katika mlango ule kule nikaona zimemwagwa hela nyingi sana, kama 5,000 tano mpya mpya zikamwagwa, alafu akawasha gari wakaondoka. Nimebaki ile naangalia kule huku, mimi naona hela, nakuja kuangalia huku kwamba labda ndo hela zilizomwagwa, nikaokote, nakuta karatasi nyeupe, sio hela. Nimeamka, nadhani mke wangu mwenyewe hajawahi kuniona naomba asubuhi. Nikakemea ile ndoto, lakini sijaijua maana yake ni nini.
Na zile hela zako ulibaki nazo.
Sijabaki nazo, yani nimewapa, maana yake wamepokonya wakazitupia mlango wapi? Yaani kama gari wamefungua huku na huku. Waliyepokea huku akampa mwenzake akamwaga huku. Sasa naangalia huku naona zimemwagwa mbona zote. Alafu kama 5,000 5,000 zimebadilika. Sio 10,000 10,000 tena, kama 5,000 5. Ile gari naangalia hivi, nakuja kugeuka huku nakuta karatasi tu nyeupe, pesa zote.
Na za kwako zimeenda.
Na za kwangu maana yake zimeenda.
Sasa kabisa mic. Dogo, chukua mic. Sasa unaona sasa haya matatizo yalivyo. Hiyo sio ndoto. Hiyo ni live. Kaa. Hiyo sio ndoto. Hiyo ni live. Sasa wewe unasubiri mpaka uje kwa mchungaji kwa umeona mambo ya hivi. Yaani hapo hakuna kusubiri, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi kwamba unafanya biashara ile, lakini baada ya kutoka pale kuna tukio linalokufuata la kupoteza pesa zako. Ni live. Wala haihitaji maombi kwamba sasa Baba nifunulie nijue hii ni live au ni ndoto. Hiyo sio ndoto. Yaani hiyo ni live. Kwa sababu ni kitu ambacho yani ukikielezea ni kama hii ya huyu hapa. Yaani kitu ambacho kiko very clear, hakihitaji tafasiri. Yaani hiyo haihitaji tafasiri. Sasa hapo una tafasiri nini? Si tayari yaani unaenda kufanya biashara.
Kwa yule mtu utakapofanya biashara na wale watu tayari kuna baada ya hapo utafuatwa na matukio ya upotevu wa fedha. Sijajua wale watu ni watu wa aina gani, lakini kuna mambo mawili. Wakati unafanya biashara na wale watu, kuna watu wako pale wanakuangalia na wameona nyota ulionayo, na wanakuja watakufanyia kiini macho. Utafikiri unapata kitu, lakini kumbe ndio unaondolewa kila kitu. Na Bwana akulinde, akutunzie fedha zako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akusimamie kwa jina la Yesu Kristo. Na hayupo atakayeweza kukuibia. Maana umeshaizungumza madhabahuni kule, mambo yanabadilika sasa hivi kwa jina la Bwana wa majeshi. Kuna mtu sasa, hizi haya maswali, kuna hii anaeleza yule, anaeleza yule dada pale habari ya anafanya biashara afu ikatokea giza, yeye akaondoka, watu wengine hawajali, na yule mwenye masimba na kukata kupiga mtu fimbo. Ya kwako ni nzuri tu kwa sababu tayari inaonyesha ushindi unao, haihitaji tafasiri. Sasa huyu hapa maana yake nini? Huyu hapa ameona anafanya biashara lakini kiza ghafla likatokea. Anawaambia watu waende, ila yani anachokiona yeye sio anachoona wengine. Yani giza analiona yeye, wengine wote wanaona mwanga. Jamani, twende jamani. Nafikiri kuna watu hapo pia mlishawahi kuota ndoto za namna hiyo. Yani unaona, yani wewe unakutana shida, ili ukimwambia mwingine ni kama hajali. Yani ni anakushangaa, huyu naye vipi? Huyu naye vipi? Ndicho kimemtokea kwamba yeye anazi niende nyumbani, lakini watu wengine wote wala hawajali. Yani kuna tatizo ambalo litampata yeye ambalo atashirikisha watu wamsaidie, lakini wale watu hawatajali wala hawatashughulika kwa chochote. Yaani lile giza unaloliona wenzako hawalioni, lile tatizo unaloliona wenzako hawalioni. Na Mungu akutetee, hilo giza liondoke katika jina la Yesu. Uwepo mwanga kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma mimi nafikiri kwa ajili ya muda tuanzie kule kesho, au mnasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Hujanielewa? Una swali gani? Hebu mpe mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, mimi nina swali.
Uliza.
Ninauliza kwamba ulituambia ukiota wanyama wakali wanakukimbiza ni mizimu. Nilikuwa nauliza, je, ukiota nyoka zenyewe zinakuwa zinaashiria nini?
Eti tulisemaje? Wanyama wakali, wanyama wa porini. Tulisema wanyama wa porini au wadudu, kwa maana kama nyoka tulisema ni mizimu au majini. Kwa hiyo nyoka ni mizimu pia au majini. Kwa hiyo yote mradi wa porini, ile ni mizimu au majini yanakufuata. Majini, nyoka, mara nyingi shetani amekuwa anavaa sura ya nyoka, chui, ukiota wale wanyama wa kufugwa, tulisema hivyo, wanyama wa kufugwa kwa mfano mbwa, ng'ombe mwenye baka jeusi, bata. Sijui nani aliniambiaga anarukiwa na bata, nang'atwa na bata. Ule ni uchawi. Sasa lakini bata ni uchawi wa mtu wa karibu. Bata ni uchawi, na mtu huyo anayekuroga yuko karibu sana. Bata. Si unaona hao wanyama wa kufugwa hao? Kama bata anakurukia ni uchawi wa mtu wa karibu. Bwana Yesu.